Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo ya siku mbili jijini Dodoma, mkurugenzi msaidizi wa usalama wa chakula kutoka Wizara ya Kilimo, Josephine Omolo, amesema takriban vifo 20 vilitokea katika mikoa ya Dodoma na Manyara kwa mwaka 2016. Hivyo kupitia waandishi wa habari watakuwa na mchango mkubwa katika utoaji wa elimu juu ya athari za sumu kuvu.
Mradi wa TANIPAC uliibuliwa kufuatia tatizo la uchafuzi wa sumu kuvu kwenye chakula na kupelekea watu 68 kuathirika, ikiwemo vifo 20 mkoani Dodoma na Manyara mwaka 2016. Uchunguzi uliofanyika ulibainisha kwamba tatizo hili lilitokana na ulaji wa ugali uliotokana na mahindi yaliyochafuliwa na sumu kuvu hadi kufikia mara 300 ya kiwango salama kinachovumilika na mwili wa binadamu. Hivyo, kutokana na changamoto hii, serikali ilikuja na mkakati mbalimbali ya kukabiliana na sumu kuvu kwenye mnyororo wa ugavi wa chakula ili kupunguza athari. Ndugu waandishi wa habari, mradi wa TANIPAC ulibuniwa ukiwa na lengo kuu la kupunguza uchafuzi wa sumu kuvu katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mahindi na karanga ili kuboresha usalama wa chakula, kulinda afya ya jamii na kuongeza mauzo nje ya nchi kwa kukidhi viwango vinavyotakiwa katika soko la kimataifa. Njia rahisi ya kujenga uelewa na kusambaza habari juu ya athari za sumu kuvu ni kupitia vyombo vya habari kwa njia ya television, redio, blogi na magazeti. Swala la sumu kuvu linatia hofu, hivyo mawasiliano kwa wananchi yanahitajika yafikishwe vizuri ili kusambaza habari sahihi na zisizoleta taharuki katika jamii.
Mtafiti mkuu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Dr. Annalisi Kamala amesema mazao yanaweza kuwa na sumu kuvu kwa wingi ni pamoja na mahindi na mtama, huku Dr. Mariam Marianda kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA akisema kuna umuhimu wa kushirikisha jinsia zote kuelimisha namna ya kudhibiti sumu kuvu, ambapo mtaalamu kutoka SUA Jamali Kusaga akizungumzia juu ya mabadiliko ya nchi.
Lakini mazao yanayochafuliwa na sumu kuvu ni nafaka za aina zote, lakini zinatofautiana viwango. Ambayo inachambuliwa kirahisi ni mahindi, na kama tulivyo ikifuatiwa na mtama, ngano, uwele, ulezi na mchele inakuwa ni ya mwisho. Kwa hiyo ina maana ukiangalia nafaka zingine unaweza kukuta viwango vidogo ukilinganisha na mahindi. Mbegu za mafuta, lakini inayochafuliwa sana ni karanga. Viungo vilivyokaushwa lazima viwe vimekaushwa. Jamii ya mizizi iliyokaushwa mfano miogo, lakini na matunda, hasa matunda yenyewe, si matunda yote. Tunda pekee ambalo lina sumu kuvu ni apple. Matunda mengine hayana sumu kuvu.
Kwa hiyo tunahitaji kuwashirikisha makundi yote, wanawake wakubwa kwa watoto na wanaume wakubwa kwa watoto, katika kuwaelimisha masuala mazima ya namna gani tunaweza tukadhibiti ama tukazuia madhara ya sumu kuvu shambani. Na naamini kuna mtaalamu atakuja kusema ni jinsi gani tutadhibiti sumu kuvu shambani na katika chain nzima. Lakini sasa kwa mtazamo huu tuone kwamba ni muhimu kuwashirikisha wanawake na wanaume wa rika zote ili kudhibiti sumu kuvu ama kupunguza madhara ya sumu kuvu.
Pia multiple generations of pest per year, kwa sababu ile longevity ndio kwa maana tokea wanakuwa ni wengi kwa mwaka. Na mfano ambao tunaweza tukauchukulia sasa hivi ni hii invasion of locust, outbreak of invasion of desert locust in Africa. Hii is directly linked to climate change. Kuna different stories ambazo zimeandikwa.
Partly inaweza kuwa ni kutoka kwa media na nyingine zinakuwa ni kwenye scientific articles. Na kwa sababu tunaongelea na media, articles hizi hapa ni za nini? Zinakuwa ni za kutoka na kwenye media. Unaweza ukaona how climate change affects Africa locust invasion has descended on East Africa. There are different stories. Climate change blamed for locust invasion. You see, another one, you see locust swarms and climate change. Invasion of desert locusts in Kenya, a climate change crisis or a curse. Desert locusts. There are a lot of issues Kenya's economy, but anyway, maybe the most important aspect is what we have in Tanzania. Tanzania locusts invade northern region, damaging crops. Tanzania. Kwa hizo ni some issues ambazo zimekuwa linked directly na locust invasion.
Rais wa Klabu ya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, Deogratias Nsokolo, kwa niaba ya wanahabari ametumia fursa hiyo kuipongeza serikali kwa kutoa mafunzo hayo.
Wako mbele yangu hapa, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana na kuishukuru wizara kwa namna ambavyo mmeona umuhimu wa kundi hili muhimu sana kwenye jamii yetu, kutupa elimu kuhusu sumu kuvu kwenye vyakula ambavyo ni tegemeo kubwa kwenye jamii yetu. Ni hakika mafunzo ambayo tunakwenda kuyapata yataisaidia jamii kufahamu ni kwa namna gani inaweza kuepuka maafa au hatari ambayo inaweza kujitokeza kama kutakuwa na chakula ambacho kina tatizo hilo. Na sisi kama unavyojua ni jeshi kubwa na tuna nguvu, na bila shaka nguvu hiyo ndio imetumika kuona hili kundi ni muhimu likapata elimu, kwa sababu elimu hiyo tutakayokwenda kuitoa itasaidia sana kuepusha madhara makubwa pengine ambayo yanaweza kutokea kama kundi hili pia linaweza kutokuwa na ufahamu unaotosha ili kuwezesha kuelimisha jamii.
Mafunzo kwa wanahabari juu ya uchafuzi wa sumu kuvu na athari zake katika usalama wa chakula, afya na uchumi wa nchi yameanza Mei 18 hadi Mei 19, 2021.